Mapinduzi oye! Haya jamaa, tunakuja hapa kwa pamoja ili kuonana na wazee wetu, wazee wenzetu, kwamba kazi kubwa tushafanya kipindi kilichopita cha kupapatua papatua. Alhamdulillah, tunafika pahali roho zetu sasa zishatulia, lakini kuna jambo moja, sisi wazee tushakuwa mbele, lakini watoto wetu je, vijana wetu wako vipi? Vijana wetu ni kama sie au ni baada ya sie? Tufanye hivi, mguu wetu mmoja mbele na mwingine mvute hapa aje hapa, kwa sababu ukimwachia atakwenda kwengine. Sisi ndio ni wazee, mzee hana lake tena, lakini analo bado maarifa, ana maelekezo, lakini kijana yuwaja tu. Tulivyokipata sie Chama cha Mapinduzi, mpaka kuanzia Afro Shirazi mpaka vyama vingine mpaka tukafika hapa, tunalelewa vizuri, ndio ukaona hata mtu ukampasua hawezi kwenda tena, lakini bado yuko kwenye CCM, hajali lolote. Sasa na vijana wetu tuwafanye hivyo. Zamani tulikuwa na paonia, baada ya mapinduzi tu 64 maskuli yote yalikuwa tuna paonia vijana ambao kuwa wale tu wadogo tuwafundisha maadili, chama kiwe vipi, wewe vipi. Siasa ilianza pale kuwapika vijana wale, kila wakiendelea, alhamdulillah tulipata vijana. Lakini sasa kipindi hichi tunawaacha vijana wetu, maadili hayapo, wajibu wa Chama cha Mapinduzi haupo, haki za Chama cha Mapinduzi hakipo. Tulikuwa kwanza hadi uende mafunzo ndio upate kile kadi. Mie baada ya kushapata, kabla sijapata uongozi, nilikwenda Igumbiro, kapelekwa Igumbiro kwenda kusomea uongozi na maadili kule, nikaingia kivukoni kwa vile bado nikali nayo na siwezi kuiacha CCM kwa sababu najua ninatoka wapi. Sasa vijana wetu hawajui, wampa leo kadi, kesho ni kiongozi. Ukimuuliza hii kadi yasema vipi, akwambia kadi ya CCM. Ina maana gani hiyo kadi? Hajui. Kazi yetu kubwa sasa wazee ni kuwafanya vijana wetu wawe watu ambao kuwa watarithi, bila kujenga warithi wa sasa hivi wa baadaye. Twajafika pahali hatuna tulichorithiwa sie. Vijana wawekwe pamoja, tuweke madarasa ya itikadi, madarasa yawepo. Zamani tulikuwa na madarasa ya miezi, ikisoma miezi 6 wewe waingia kazini, wasoma chama na maadili yake na mambo yake. Ukitoka pale tayari utakitumikia chama ukiwa na roho rasi. Lakini sasa badala ya kuwa achukue mafunzo, apewe mafunzo, aelekezwe, twasema twa kijana wetu huyu twampa kadi, kesho kutwa ndiye huyu aje kwambia mie, ndiye atake yawe mbele mwanzo. Wazee wana maana gani? Sasa ni wakati wa wazee, sasa ni wakati wa vijana. Lakini ukimpa badala gari kuipeleka mbele huku, yenda itende msingi, tushaumia. Bado wapinzani wetu wapo pembeni, bado wanaangalia vipi tufanye, na washasema wale huko mwanzo, ili Waafrika tuwagawe, tuwatawale, ni lazima tuwagawe. Ili tuwatawale hawa lazima tuwagawe. Tayari tushagawiwa zamani. Sasa hivi kugawa kwetu CCM apapatua ule mgao waliotawanwa auweke pamoja, lakini yumo mbioni. Wazee wenzangu, tukaeni tutafakari, tuweke madarasa ya itikadi. Walimu, ikiwa hatuyaelewi, ikiwa tunasahau kidogo, tutasaidia, tupo bado hivi sasa tukali hai, bado Mwenyezi Mungu atujalia twahema, njoo tutaelekezana, tutapita wapi, tufanye vipi tu. Sisi tushaandaa silibasi zetu kule wilaya Micheweni, ambayo tutaka tuipeleke mkoa iangaliwe, ipewe baraka, tuianzishe hiyo. Maana tulikuwa tunafuata katiba na nini, lakini sasa mle mwenye katiba tunachukua na kwa tunachukua, halafu tunakufanya wewe kijana ujue, natoka mbali, kumbe wenzangu wazee wangu walikuwa na matatizo makubwa. Asante.